Tunafanya usafi. Hi aunties, today I'm Kendra and this is my mommy and karibu tunafanya
Tuna
safi.
Hi guys, karibuni kwenye channel yetu. Leo tunafanya usafi. Actually tumekuwa busy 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 kuliko maelezo. So nilikuwa nikifanya usafi, nafanya sehemu nyingine chumbani kwa huyu mwanadada na paruka, kwa sababu kama una mtoto my friend, unaelewa the hustle. Unaelewa the hustle. Unacheki mambo hayo, unacheki mambo hayo. Sakafu imejaa nguo everywhere, nguo hazieleweki. So my loves, tunafanya usafi, tunasafisha leo chumba cha huyu mdada. Ukuta obviously hatuwezi kusafisha leo, but what we can do, I don't know, huko in the future tutaupaka tena rangi. Akitoka kwenye hii phase ya kufanya manjirinji kwenye nini, walikuwa na sleepover, amekuwa na marafiki zake wakuja for sleepover. So nguo zipo kwenye meza and everything, and dada though hawakulala huku chumbani. So this lady na train kufanyaje? Mommy is teaching you to do what, baby?
Me.
Yes. So namfundisha kufanya usafi ili akiwa mkubwa awe anajua kujitegemea. So tunaanza taratibu. So now you can see hapo pamejaa manguo. This is before. Can you show them before, baby? Show them this is before we clean.
And this is before.
You need to be loud when you're talking.
This is before we clean.
Where is it dirty? Where is dirty? Everywhere, right?
Here.
Okay. Maybe we can see a little, right? So it's dirty there. It's dirty hapo. It's dirty. It's dirty everywhere. Toys everywhere. Clothes on the table. And this is her kitchen toy. But it's also very dirty. Now she's been cleaning and wiping. Kendra ni mtoto mzuri sana jamani. Namwandaa kwa mama mwenye nyumba.
No, no, no.
It's supposed to be clean, right? Oh my God.
Perfect.
Woo, nice. Go Kendra. Go Kendra. Go Kendra. A little dance. Go Kendra. Go Kendra. Go Kendra. No dancing? Mommy is singing for you.
Mommy, can I put music?
No, we can't put music. Just keep on. We will put music after.
I like it when
Now we don't have because we're using this. Tunafanya usafi and then takuonyesha the after. Meanwhile, just come with us. Tufanye the usafi. Ba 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 ba. Ili afanye usafi vizuri, waga najitahidi na kuwa naye. Kwa hiyo namuongoza, namwambia sasa hizi labda hapa kunja nguo, nguo nakunja hivi, namuonyesha and then namwachia mwenyewe anafanya. So hiyo inasaidia mtoto anakuwa motivated kuliko ile kumwambia nenda kafanye usafi au safisha chumba chako, mwenyewe haupo kwa sababu bado mdogo, anakuwa yeye haelewi usafi unafanywaje, vitu vinafanywaje. Lakini mkiwa mnafanya wote pia anapata motisha, mnacheka, mnagombana hapo in the process. Watani hapa sio kwamba all green, hapana. Tunagombana hapa sometimes, ananinunia, anaondoka anazia, tunabembelezana. So pia nahakikisha kuangalia vitu muhimu ambavyo havitakiwi kutupwa ili asivitupe, asije tu akakusanya akatupa. Jinsi ya kupanga vitu vyake namfundisha. Pia hii inamsaidia pia hata anapokuwa anacheza, najua hapa nikichafua sana kuna kupanga. Kwa hiyo anakuwa mwangalifu ukiwa unamshirikisha kwenye process ya kufanyaje, ya kusafisha. Umeona hapa alikuwa ameninunia, anabishana. So yeah, kwa hivyo ndo vitu ambavyo najitahidi kufanya na mtoto wangu Wakati wa kufanyaje, ili nikiwa niwe nampa motisha ya kufanya vitu. Kwa hiyo namuonyesha sehemu ninajua hapa hawezi, hapa hiki ni kikubwa sana kumzidi uwezo wake, namsaidia kwa sababu bado mdogo sana, ndio kwanza hapa ana miaka 7, anatimiza miaka 8 soon, nitapost birthday yake ambayo tunaifanya soon. So yeah.
Now I'm going to bed. I cleaned my room. I'm going to show you. And tomorrow I will do the same thing if I met me. Okay?